Mfanyabiashara nchini Tanzania Jennifer Jovin maarufu kama Niffer ametii agizo alilopewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba anapaswa kuripoti kituo chochote cha polisi kutokana na kitendo chake cha kuchangisha michango kwa ajili ya wahanga wa ghorofa la Kariakoo ambalo limedondoka siku mbili zilizopita, na kwa sababu Niffer ameendesha zoezi hilo pasipokuwa na kibali chochote kutoka serikalini, hivyo ni kosa amelifanya na inabidi aripoti kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa maelezo zaidi na hatua zingine za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Sasa Niffer ameripoti kituo cha polisi huko Dodoma, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo inaonyesha makaratasi mbalimbali ikiwa ni printing ya details au miamala ambayo alikuwa amefanyiwa toka jana, ambapo alikuwa ametoa taarifa ya watu kuchangia wahanga wa Kariakoo. Na kupitia video hiyo hapo juu akawa ameandika kwamba nimefika kituo kikuu cha polisi Dodoma na hii ni miamala ya watu wote waliochangia sadaka yao jana na leo, nimekabidhi na simu zangu pia zinachukuliwa kwa uchunguzi. Lakini pia kwenye caption akawa ameandika ujumbe huu hapa: nimeitika wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Hiyo yote ni miamala mliotoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yoyote mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda niliyoposti jana mpaka leo wakati na kuja kituoni baada ya kufuta posti zote. Miamala yote ya kampuni ya Tigo na Vodacom. It will all be well. Asanteni. So huo ndio ujumbe wa Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupewa maagizo na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba aripoti kituo cha polisi mapema iwezekanavyo kwa ajili ya kutoa maelezo kutokana na maamuzi yake ya kuchangisha pesa watu mitandaoni pasipokuwa na kibali chochote cha serikali.